One time, one time, one time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
Tuvute kidogo mbele, tuvute mbele kidogo,
One time,
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
tuvute mbele kidogo, tuvute mbele kidogo.
one time, one time.
Andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba itũ, nyũmba itũ no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio nĩ gathogo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji, agatũhatĩrĩria, akoraga ciana citũ, agathũkia gĩthomo, agathũkia thibitarĩ, agathũkia biacara, agathũkia ũrĩmi, agathũkia kila kitu. Ainũke kana kainũke, ainũke kana kainũke. Sasa nimekuja watu ya Subukia, si ndio? Tutiĩrĩgaine, ndauga njoke ndĩmũrĩe kĩhanya mũrĩ o kuo ona kwaritũha. Niĩ ona itararia maũndũ maingĩ rĩ, niĩ ndoka kuga mũndekere tondũ nĩ ndarehire Kasongo kana ti niĩ ndamũrehire, no niĩ ndiamenyaga atĩ nĩ hiti ĩkĩrĩte rũa rwake. Okire akĩheria na kĩrĩkanĩro, auga mwathani agocwo, ngiuga amina. Kumbe nĩ ngarĩ yokĩte gũtũnina. Nĩ niĩ yambire kũrĩa ĩgĩcoka kũmũrĩa. Kana ti niĩ yambire kũrĩa? Kana ti niĩ? Andũ a nyũmba itũ mũnjohere, mũndekere, nĩ ndacunga mũhera, nĩ ndamwĩkire ũru, ngĩmũhĩtithia, ngĩmũikia irima, ndigacokera rĩngĩ. Nĩ mwandekera, nĩ mwandekera nyũmba itũ, nĩ mwandekera. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gũcoke irima rĩrĩ ndamũikirie nĩ ngũmũruta, nĩguo na njĩra ya kũmũruta irima rĩrĩ nĩ kũingata mũndũ ũrĩkũ? Hihi gũkũ Kabasi rĩ, gũkũ Thubukia rĩ, ithe mũtiũĩ kĩama gĩakwa gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Wĩra wakĩo nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũthikĩrĩria kĩ? Ndũkĩreke nyambe thikĩrĩrie ngiraũndi. O hihi rĩ, gũkũ Kabasi rĩ, gũkũ Thubukia rĩ, o hihi mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Atĩ munasemaje? Atĩ munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi wacha tukubaliane, hii mabango tuweke chini. Hawa watu yote mmeweka kwa hii mabango, tutawapatia nafasi. Kati huo ndio tikumahe nafasi, tumone maitho kwa maitho, murakena tumone mbica-inĩ yake. Ithe ti wega tuonane maitho gwake. Leo ni leo, msema kesho. Riggy G amefika hajafika? Kuna huyu msichana ya Kihika, huyu gavana alikuwa anasema ati Riggy G asifike Nakuru. Nakuru ni kwake, ni ya mama yake. Nimefika sijafika? Atadu, atadu. Wangapi wamekaribisha Riggy G Nakuru? Na nikwambie wewe, wewe mtoto ya Kihika, mimi ndio nilikusaidia. Ulikuwa unalia hapa, umefinywa, nikaambia watu ya Subukia wakupatie kiti ya gavana. Wewe, mimi ni kiongozi wa jamii. Wewe unaongea ukiwa nani? Unaongea ukiwa nani? Mimi sihitaji ruhusa yeyote Kutembea Nakuru, kutembea Kenya nzima. Mimi ni kiongozi wa Jamhuri ya Kenya and I can go anywhere, anytime, and there is nothing you can do. Si ndio? Si ndio? Huyu mtoto wa Kihika amekuwa msaliti wa jamii yetu, amenunuliwa na Ruto, mali yote ya Nakuru ameiba, anajenga manyumba Nairobi. Hospitali yetu ya War Memorial amefunga, anataka kuiba hiyo hospitali. Ameiba State House pale Nakuru, amekata, amejenga hoteli. Biashara zote za kaunti ya Nakuru anafanya na mwana yake. Mimi nataka nitoe amri nikiwa kiongozi wa jamii hapa Nakuru, Susan Kihika aende nyumbani, si ndio? Huyu Susan Kihika ni one term, si one term? Ni one term, si one term? Mimi nauliza watu wetu gũkũ rĩ, tiga Rigathi wa Gachagua rĩ, no ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kwaria? Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ? Njarie kana ndikarie? Ndauga atĩrĩ nyũmba itũ, ndauga atĩrĩ nyũmba itũ, mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ ũrĩa ũnyitanĩire na Ruto kũnyarira nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi ndakona ũthamaki thĩinĩ wa Naikuru maica make. Nĩguo nĩ ndaria kana ndinaria? Nĩ ndarĩkia kana ndinarĩkia? Wangapi wanasema Susan Kihika ni one term? One term, one term. Kuna huyu mama county anaitwa Liza Chelule. Niliongea na jamii yetu hapa, wakamwonea huruma, akamfanya women rep. Kura ikapangwa na Ruto ya kunifukuza kazini. Huyu Liza Chelule ambaye alichaguliwa na Wakikuyu hapa akanifukuza, ndio Wakikuyu wasikuwe na kiongozi. Nataka nitoe amri nikiwa hapa Subukia, huyu Liza Chelule akuwe aende nyumbani, asipate kura hata moja hapa katika Mlimani. Harambee! Liza Chelule aende asiende? Wangapi wanasema Liza Chelule aende aende? Yule mama anaitwa Tabitha Karanja, nilikuja hapa nikamtetea, akapewa milioni 10 na William Ruto anifukuza kazini, ndiyo jamii yetu ibaki bila kiongozi. Mimi natoa amri nikiwa hapa Subukia, Tabitha Karanja akuwe ni one, akuwe ni one. Nĩndaria kandinaria, nĩndaria kandinaria. Ya mwisho nataka niseme, twaingĩrire thĩna-inĩ nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene, nĩguo tũgĩthiĩ twakinya rũĩ Kasongo akiuga tume, tũkĩona ũru nginya ũmũthĩ ũyũ. Aranyarira nyũmba ĩno itũ, akabuta ciana citũ mawĩra, agathukia gĩthomo, agathukia mathibitarĩ. Ndendaga kũigua mũndũ wa nyũmba ĩno itũ atũmenete, na nĩ ithuĩ twamũheire kura. Ndĩrenda kuga ndĩraikaririo thĩ nĩ mabishopu na andũ aitũ othe maranjĩra thondeka ngari itũ ya rũrĩrĩ, kĩama gitũ kĩa rũrĩrĩ gĩa kũrora maũndũ maitũ, kĩama gĩtagwo DC DC. Na ndĩrenda kuga nyũmba itũ harĩa yarũma, mũmbunge, senator, women rep, governor, othe magathurwo na kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩu nĩkĩo ngoro itũ, nĩkĩo ngo itũ, nĩkĩo mwĩgito witũ, nĩkĩo hinya witũ, nĩgetha maũndũ maitũ matikahĩtane. Nĩguo ndĩracoka mũranjĩra njarie arata Karo arendaga Kasongo tũikare tũrĩ ithuiki, acokanĩrĩrie 40 versus 1 amine nyũmba itũ. Ndĩrathiĩ Ikamba, ndĩracaria Ikamba, ndĩracaria cousin witũ Kalonzo Musyoka, ndoka nake ũmũthĩ ũyũ ndĩmwĩra nĩ mũrata witũ. Nĩwoĩ, nĩmwamwona, nĩmwamwona, mwĩre hi cousin, hi cousin, hi cousin. Nĩmwamwona, nĩ mwega, tũikara nake. Asante sana. Ndĩrauma hau ndĩrathiĩ Western Kenya gũcaria cousin citũ. Ndĩrerutanĩria mũno, ndĩracaria mũtongoria gavana wa Trans Nzoia etagwo George Natembeya. Harambee, harambee. Ndĩrauma hau ndĩracoka kũu ndĩracaria cousin ũngĩ witũ, mũrũ wa nyina matũraga na Mwai wa Kibaki wetagwo Kijana wa Marwa, mũrũ wa nyina mwanake mwega etagwo Eugene wa Marwa. Nĩguo ndĩrauma hau ndĩrathiĩ kũrĩa Meru, arendaga kũgayũkania Gĩkũyũ na Embu na Meru.
Turauga tutingĩtĩkĩra kĩrĩma kĩgayũkanio. Nyũngũ ya kĩrĩma nĩgetha ĩhĩe nĩ ya mahiga matatũ, Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ na Mũembu. Tũranengera organizing secretary wa DCP kuma Meru, mũtongoria wa Meru, Captain Senator Mithika Linturi. Ndĩrauma hau ndĩrathiĩ kũrĩa Embu, ndĩrauga nyũmba ya Mũembu na Mũgĩkũyũ na Meru tũtingĩtigana, twĩ kĩndũ kĩmwe. Tũranyita mũtongoria wa kuma kũu Embu ũrĩa warĩ speaker, Attorney General, mũrũ wa maitũ Mheshimiwa Justin Bedan Muturi. Andũ a Subukia, nĩ ndutĩte wĩra mwega, wĩra nĩ mwega, nĩ mũgũtũnyitĩrĩra na kĩama kĩa DCP, nĩ mũgũthura mũjumbe wa DCP, nĩ mũgũthura gavana wa DCP, nĩ mũgũtũnyitĩrĩra. Andũ aitũ ndĩmũrie, Kasongo nĩgetha inũke rĩ, ndanyita rwa thatha rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Andũ aitũ nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Ndanyita rwa thatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ aigana marauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria. Harambee! Harambee! Cira nĩ mwega. Ya mwisho ndio niita viongozi. Tukipata serikali, kazi yetu ya kwanza ni kurudisha masomo bila malipo ya primary school ambaye tulipewa na marehemu Rais Mwai Kibaki. Neguo. Ya pili, Rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu alituletea mpango wa Linda Mama, huyu Kasongo ameharibu. Tukipata serikali mwaka ujao tutaregesha mpango wa Linda Mama wa kusaidia wazazi wetu. Pia Kasongo ameharibu mambo ya insurance. Tulikuwa na NHIF akatoa, akaleta mnyama unaitwa SHA. SHA inafanya kazi hapa. Hiyo SHA tutaondoa, turegesha NHIF ikiwa na mabadiliko. Masomo ya university ameharibu, tutarudisha HELB. Ya pili, mambo ya kuteka watoto nyara na kuua hao hatutakubali. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, nĩ twacira kana tũtiracira? Cira nĩ mwega, nĩ gĩa kũu, nĩ gĩkwenda thogithi kweli? Nĩ ndaria kana ndinaria? Nĩ mwaigua kana mũtinaigua? Nĩ mwaigua hihi? Andũ aitũ nĩ mwaigua? Nĩ mũgũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba itũ, nĩgetha nyũmba ĩno itũ heo gĩtĩo. No nginya tũingate Ruto, nĩguo no nginya kunyanĩria rũrĩrĩ othe arĩa matũkunyanĩire mainũke. He mũndũ wĩtagwo Lee Kinyanjui arĩ gavana wanyu, aretirwo nĩ Ruto nĩ minister wake. Ruto akĩũraga ciana menake, akĩiya bũrũri menake, agĩka maũndũ marĩa mothe areka enake. Areciria nĩ mũũgĩ mũno atĩ agatiga wĩra aume kwa Ruto atĩ oke mũmũtue gavana. No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? Wewe Lee Kinyanjui, mũkungi akorire ũ? Tũrakuonera itini. Mũndũ wothe ũikaraga na Kasongo nĩ ta Kasongo. Mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũragani, mũcera na gĩthĩnji. We Lee Kinyanjui, wĩ mũthiriti wa Ruto, gũkũ Naikuru ndũkona gĩtĩ. Ikara kũu kwa Ruto kana ũthiĩ kwa wakũhe gĩtĩ. Na ndũgecirie ithuĩ tũrĩ irimũ atĩ ũikare na Ruto mũrĩage nake, akĩnina nyũmba itũ, mwĩ nake, mũceraga nake, mũbangaga nake ũrĩa kũhinyĩrĩria Mũgĩkũyũ, atĩ ũreciria we ithuĩ tũrĩ irimũ, atĩ ũcoke ũke ndagĩka ya mũico tũhenie atĩ tũgũtue gavana wa Naikuru. Tũtingĩtĩkĩra. No mwĩtĩkĩre? Wangapi wanasema Lee Kinyanjui hakuna, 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 hakuna? Harambee! Harambee! Nataka munisaidie tumkaribishe our cousin, kuzo wetu, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Ay, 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 Subukia hoye! Subukia hoye! Hapa ni Subukia. Hapa ni Subukia.
Kwa koo, nikapigilia chini. Si mnakumbuka? Tukaweka Wiper. Kibaki akaona mbele, akaleta watoto wakasoma free. Hata mzee mmoja alikuwa na hata Maruge alienda miaka 84 akaenda darasa la kwanza. Alikuwa anatoka somewhere Nyeri. Huyo huyo Kibaki akafanya maajabu, uchumi ukaimarika. Sasa ile pesa Kibaki aliweka na ile Uhuru aliongeza Linda Mama. Sasa Ruto amekuja ametoa ile pesa kidogo ilikuwa kwa mfuko, ameenda naye. Ameharibu uchumi, ameharibu sifa ya nchi, ameleta hata aibu Kenya. Amepeana passport za Kenya, anapatia wahuni ambao nchi ya Sudan wanatakikana na ICC na Umoja wa Mataifa kwa uuaji wa halaiki. Kumbuka na yule yule Ruto alikuwa anasema watu watoe madoadoa Rift Valley. Tukasema mahali uliko ni kwako na hakuna mtu anaweza kukutoa wewe mahali kikatiba. Hata mzee Kenyatta alikuwa sema kanyanga nchi yako, nobody can tunya you. Hakuna mtu anaweza kukutunya. Kwa hivyo hapa ndio sasa mimi nimejitolea. Nimeona vile walileta maneno ya aibu kumtimua kinyume na katiba ya Kenya, wakamtimua mbio huyu ndugu Riggy G. Timu ya Wiper nikawaamrisha, na wengine wako hapa, ikipigwa kura kwa bunge la Senate na bunge la Wakilishi National Assembly, nyinyi kataeni hiyo fujo ya Ruto, kwa sababu analeta kuleta aibu kwa mlima. Watu wa Wiper wakamfunika ndugu Riggy G na jamii ya mlima wa blanketi, wakati wengine ambao mliwachagua kama hao ndugu yangu Riggy G amewataja, wao badala ya kusimama walinde jamii wanakuwa mstari wa mbele kuimpeach ndugu Rigathi Gachagua. Mimi nawauliza, na mimi pia ni mtu wa jamii, si ni kweli? Mimi pia naweza kutoa amri. Mimi nataka nitoe amri hapa Subukia. Amri yangu ni kwamba yeyote kiongozi ambaye alisaidiwa na Riggy G kuchaguliwa kama MCA, kama gavana, kama seneta, na anaenda Nairobi, ama kiongozi yoyote yule alisaidiwa na Riggy G anaenda kwa bunge badala ya kulinda maswala ya jamii, ana impeach Rigathi, hata yeye ataimpeachiwa next year. Wangapi anakubali amri yangu? Wangapi anakubali aliyeimpeach Rigathi aimpeachiwe na yeye? Na hapa hakuna mchezo. Hapa ni kulinda maisha ya watoto wetu na kulinda haki za jamii na kulinda katiba ya Kenya ambayo Kibaki mwenyewe alituachia, mimi nikiwa makamu wake. Kwa hivyo nawaahidi tutashikamana, tutashikamana. Kwanza nyinyi mnajua najua Kikuyu kidogo. Murega ndaito, murega ndo nyumba, mwasi andu maito, sema sema asio yenge, mwasio no mwenyerere, no mweumererie, ona chathira kara, ona chathira kara, no mweumererie. Harambee! Wangapi asema tushikilie Riggy G, Riggy G, Riggy G, asiwe akaachiliwa. Tumetoka kwa Kisii tukawashikilia ndugu huko anaitwa Fred Matiang'i, hata alipatiwa mamlaka kuwa spokesman wa jamii. Mimi kazi yetu ni kuhakikisha huyu Ruto hatapenya mahala popote. Nataka niwahakikishie hatutakubali, Wakenya hatakubali, na hata dunia nzima haitakubali wizi wa kura tena Kenya. Mambo ya wizi wa kura imekwisha. Kwa hivyo nyinyi ukiwa na ID yako chukua kura. Ukichukua kura, kwanza vijana Gen Z msilale, kwa sababu huyu Ruto aliua watoto kinyume na katiba. Nikisema ameua ni serikali yake, ama sivyo? Na sisi tunasema nyinyi mtalinda kina Riggy G na kina Kalonzo na kina Eugene Wamalwa na kina Natembeya na kina JB Muturi na kina Linturi, mtalinda na kina Martha Karua. Hatutaki polisi. Polisi wanatumika kuweka tear gas kwa wananchi. Wangapi wanasema mtalinda viongozi wenu? Tuliona wakilindwa kule vizuri.
Kwa hivyo ni mimi namalizia kwa kusema chama changu ni Wiper Patriotic Front. Sema WPF. Sema WPF. Wiper Patriotic Front. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Vile Dedan Kimathi wenzako alikomboa Kenya kukuleta uhuru, vijana wetu wa Gen Z wamekomboa na damu yao, na ndio sababu nasema lazima tuhakikishe hakuna mauaji tena, hakuna utekaji nyara tena wa vijana wetu, ni lazima tuwalinde. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Hata mkionea mimi huruma, ndugu Riggy G, nimeona hapa kuna, ninaona Waria anaitwa Hussein Dinda wa DCP. Ndio? Pia mimi niko na kijana yangu hapa. Huyo anaitwa Muigai. Ni mtu wa Wiper. Asimame hapo aonekane. Anaonekana haka amekula vizuri. Huyu ni kijana Riggy G na Kalonzo. Piga makofi. Anaitwa Muigai. Asante sana kijana yetu. Sasa tuendelee na wale viongozi wengine. Thank you.
Asante. Tuko na our cousin. Mtamkaribisha? Nikiita kuzo mnamwambia hi cousin, si ndio? Mnamwambiaje? Our cousin Governor George Nyanatembea. Sote tunamwambia hi. Hi Governor.
Subukia oye! Subukia oye! Hapa naona muko ngangari. Si muko ngangari? Najua kule kwetu watu wanakuja. Weka hiyo mabango chini kidogo bana. Watu wanapiga kelele huko nyuma. Weka chini, weka chini. Kule kwetu watu wanakujanga hapa Subukia ati wanatafuta maji ya baraka. Iko wapi hiyo maji? Iko huko mbele. Si nyinyi mmebarikiwa? Na mimi naona muko chonjo, muko na furaha kweli kweli. Hawa jamaa wengine wanasema sisi ni wajinga, hatuna ajenda. Ajenda yetu ni kuondoa Ruto kwenye mamlaka. Tukiondoa Ruto, 80% ya shida yetu yote imefanya nini? Imekwisha. Na tukisema one term, ni one term ya Ruto, one term ya CBC, one term ya SHA, one term ya housing levy, one term ya ushuru mingi, one term ya ukosefu wa kazi, one term ya wafanyabiashara kukosa capital, one term ya kutokuwa na usalama. Sisi tunaamini ya kwamba mwaka ujao Wakenya mkitusikiliza na mfanye ile mabadiliko ambayo inahitajika, taifa letu litaanza kukombolewa. Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Wangapi, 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 wangapi? Sisi tunataka kuhakikishia kitu kimoja, ya kwamba ile timu ambayo mnaona hii na wale wengine ambao hawako hapa, sisi ni timu moja. Wakati tutarudi hapa, tutakuja kuwaonyesha kwamba huyu ndio flag bearer, huyu ndio anamfuatia, na wengine wote ni players kwenye hiyo timu na wako na muhimu kwa hiyo timu. Mutakubali tufanye hivyo? Wale ambao wataleta ujanja, ule Moi alifanya, akadanganya Jaramogi, akamwambia uko very popular, akadanganya Matiba uko popular, akadanganya Kibaki, yeye akapita katikati na 35%. Hiyo ujinga sisi hatuko huko. Tumejipanga sawa sawa, kura yetu ya upinzani hatugawi. Muko chonjo? Muko tayari? Wacha nione one term, one term, one term, one term, one term. Sasa huko kwetu maneno ile mbaya tunasemanga tawe. Mnajua tawe? Nataka Subukia pia mpige tawe. State House isikie kwamba Subukia imeongea mambo ya kataa mambo mabaya. Tawe na maanisha asha, ni ukataa, si ndio? Ni kusema tu na nataka mfunge tuone. Haya watu yangu funga. Kufunga ni kufanya hivi. Nikisema kitu ambayo hamtaki mnasema tu sha, mnasema tawe, si ndio? Haya twende twende twende. Ufukara. Ufukara. Migawanyiko. Ukabila. Mapendeleo. Tear gas. Tear gas. Risasi. Risasi. UDA. UDA.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Umesahau Kasongo. Rudia hiyo ya Kasongo.
Haya, funga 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 funga. Kasongo! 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 Mko chonjo.
Asante Governor, thank you our cousin. Captain Senator kutoka Meru, National Organizing Secretary wa DCP, Mithika Linturi. Makofi.
Harambee! Subukia oye! Subukia mpo? Sasa vile mmesikia viongozi wengine wamesema, nimekuja kuhakikishia pia ya kwamba sisi tukiwa pande ile ya Meru tumesema liwe liwalo, Kasongo ni lazima awe one term president. Tuko pamoja? Awe one term, tumpeleke nyumbani sababu ya wizi, sababu ya ukora, sababu ya usaliti. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Ya mwisho, kama vile mmesikia tena, hakikisho kwa Wakenya ni kwamba hatuwezi kubali kugawanya kura zetu za upinzani, na tutawaletea hivi karibuni kiongozi ambaye ataweza kubeba bendera ya upinzani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na msiwe na haraka sana, sababu unajua ni lazima pia tuangalie mtu na rekodi yake, tujue nani mvumilivu, ni nani sio mtu ambaye anaweza tenganisha watu, ni mtu ambaye ataweza kuleta Kenya pamoja, na mtu ambaye pia ataweza kufanya kazi na kila mtu ili Kenya iweze kwenda mbele, Kenya iweze kupata heshima. Harambee! Kasongo aende asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Subukia oye! Harambee! Eh? Hapa ni one term. Hata huko juu ni one term. Basi jamaa ameenda nyumbani. Eh? Kwa hivyo sisi tunamwambia William Ruto, hii timu umesema haina plan. Iko na plan moja kubwa sana. Kwa sababu hii team iko na plan ya kupeleka wewe nyumbani asubuhi mapema tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Ni kweli wananchi wa Subukia? Ni one term. Na tukimaliza hivyo tunasema hivi, kwa sababu William Ruto umeharibu uchumi wa nchi hii, unaleta wale wakora wanatoka ng'ambo pale Sudan, wale wanaua Wakristo kule Sudan, hao ndio anashinda nao pale Ikulu Nairobi. Alafu analeta wakora wengine kutoka Zimbabwe, wezi ambao ndio wanapanga mambo hiyo, ukora wa kuuza gold ambayo hakuna. Sasa sisi tunaomba hivi, wale wa Amerika ambao ndio wametuonyesha hii watu, that United States Senate Committee on Foreign Relations and Intelligence to give us the full list ya hao wakora wote ambao Ruto amepatia passport ya Kenya kwa njia ya kinyume ya sheria. Ndio sisi tukiwa Wakenya hapa tujue mamluki, tujichunge, tusikuwe na msiba kama ule ulipata nchi hii mwaka wa 1998 ambapo watu 212 waliuawa pale American Embassy, na hao watu wenye walifanya hiko kitendo walikuwa wanabeba passport ya Kenya wakitembea kila popote, popote duniani. Hivyo ndivyo Ruto anataka kufanya hivi, na tunasema wewe Ruto, ifikapo tarehe 10 mwezi wa 9, wewe Ruto, nyumbani kule Sugoi ni kumalizana na wewe one term. Harambee! Harambee! God bless you.
Haya, tuko na cousin wetu mwingine ambaye nikimuita mtamsalimia aje? Cousin wetu mtamsalimiaje? Mtamsalimiaje?
Ambaye ndugu yake walikaa na Mwai Kibaki, yule kijana Wamalwa, the younger brother Honorable Eugene Wamalwa. Mumusalimie, mumusalimie.
Andu a Subukia muriega, muriega rigi, Ngai no mwega na hinda ciothe. Gũkũ Subukia mũrauga atia? Mũrauga atia? Ateke ate, hebu nione one time. Ay. Leo niwaambie siri ama mtaambia mtu? Leo ndio siku kiongozi shupavu kutoka hapa mlimani alizaliwa miaka 61 iliyopita. Mtoto wa Mau Mau, kiongozi wa mlima huu, na anaweza kuwa ako hapa Subukia na hata hamuna habari. Jina yake anaitwa Riggy G. Hebu msalimie happy birthday, happy birthday. Huyu jamaa tangu azaliwe 61 years ago amekuja kuwa the second deputy president of the Republic of Kenya. Na kwa historia ya Kenya hatutakuwa na another second deputy president. There's only one, the one and only, anaitwa Riggy G, si ndio? Tumekuwa kule upande wa Nakuru jana na tumeanza safari. Hii safari si mpya kwetu. Hii safari tulianza mwaka wa 2002 wakati utawala wa KANU uliharibu masomo, ukaharibu uchumi, ukamwaga damu, kukawa na yale mambo ya 41 versus 1. Kulikuwa na clashes 92, 97, 208, 207, munakumbuka? Na wakaanza kutarget jamii ya mlima. Hapa Subukia mnaelewa hiyo historia, kweli si kweli? Na hata juzi tumeanza kusikia hii lugha tena kwa watu wa Kasongo. Wakati uchaguzi unakaribia, wanaanza kutisha jamii ya mlima. Lakini leo tukiwa Subukia hapa, twataka tuambie watu wa mlima mjue muko na marafiki. You will never walk alone. Huyu Riggy G will never walk alone. Tutatembea pamoja. Mkiona huyu Kalonzo, wakati mambo yaliharibika, si alisimama na Kibaki? Wamalwa kijana, si alikuwa rafiki wa Kibaki? 202 walikutana hapa upande wa Nakuru, Kibaki na Wamalwa na Bingilu, kina Kalonzo na kina Raila, wakaunda serikali, wakaamua Nakuru waunde serikali pamoja. Nakuru ikiamua, Kenya imeamua. Na walipotoka huko wakapitia huku, wakapita Nyahururu, wakapeleka mzee Kibaki hadi Nyeri, hadi kwake Othaya. Mnakumbuka? Hiyo ndio safari tumeanza na huyu ndugu Riggy G. Mtamshikilia vile mlishikilia Kibaki. Tuende tuunde serikali, tupeleke Kasongo nyumbani. One term, one term. Hebu nione. Kumbe umeamua jamani. Na hii ni sababu yale tuliona wakati huo, tukaleta mabadiliko na Kibaki, tukaleta free primary education. Tena tumeona elimu imeharibika, haijaharibika? Mambo ya afya yameharibika, hayajaharibika? Tukiwa na Uhuru tulikuwa tunalinda mama wote. Hawa jamaa wametoa linda mama, wameleta kitu inaitwa sha she shi sho. Inafanya kazi kweli? Aende asiende jamani? Sasa sisi tumeamua leo tunaomba tutembee pamoja. Na mimi nataka niombe vijana wa Subukia, vijana wa Nakuru. This is one of the biggest counties in Kenya. Baada ya Kiambu na Nairobi, Nakuru ndio mna kura nyingi zaidi. Twataka vijana wa Subukia wa Nakuru, mwezi wa tatu tuna mass voter registration. Twataka muongeze kura ya Gen Z, tupeleke Ruto wapi? Lakini nasikia ameanza kutembea anatafuta vijana, analeta ati pesa ya nyota, ati ya nyota. Mmesikia hiyo maneno? Hata akileta pesa ya nyota, hiyo pesa ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni mkopo wa Kenya, ni pesa zenu. Sawa sawa? Mkule, lakini mchukue kura tupeleke Ruto wapi? Hata akikuja na pesa ya nyota, yeye bado ni one. Akuja na nyota, yeye bado ni one. Akuja na jua, yeye bado ni one. Alikuja na mwezi, yeye bado ni one. Ni mbaya. Semeni mbaya.
Asante, Mungu awabariki.
Harambee. Kabla sijaita viongozi, unajua hii Kasongo anasema hatuna akili, ati yeye ndiye ako na akili. Leo ndio nimejua yeye hakuna akili. Unajua tumepita hapa juu, ati amejenga manyumba hapa Bahati. Sasa hiyo nyumba nani ataka? Si kila mtu ako na boma yake? Kuna mtu hapa hana shamba yake? Si ukitaka nyumba utajenga kwa shamba yake? Sasa hii manyumba ameweka hapa ni mbali na Nakuru, ni mbali na Nyahururu. Hiyo manyumba nani ataka? Ni ujinga si ujinga? Ufala si ufala? Hiyo manyumba is a waste of money. Unajenga manyumba kwa reserve. Pahali mtu wako na shamba yake eka 2, anajenga nyumba, anaweka ng'ombe, anaweka kuku, anafanya mambo yake, anakaa hapo. Hapa si town. Hapa ni town. Sasa amejenga manyumba, nimepita hapa. Hiyo manyumba kama ingine alijenga Kirinyaga, pahali inaitwa Kianyaga. For 2 years imeisha, hakuna mtu ya kununua. Ati wazee wetu hawa wako na heshima, ati waende wakaishi kwa orofa huko ghorofa ya 4. Ati athuri matige migunda yao magaikara ghorofa iguru. Ni ũrimũ ka ti ũrimũ? Ni wana ka ti wana? Aende asiende? Haya, viongozi mtaongea, wengine Subukia, na wote mtaongea Nyahururu. So hapa tutapatia wachache. No wega ati huyo ti mũcemanio wa Methu. Hii ni mkutano ya Riggy G. Yeah? Huyu Methu angoje, huyu ni kijana mdogo bado, hii kijana. Yeah? Haya, ngoja kidogo. Haya, tuko hapo. Mheshimiwa Mejja Donk, pigia makofi. Huyo ni mjumbe wa Embakasi Central. Senator Wambua kutoka Kitui, pigieni makofi. Mheshimiwa James Gakuya kutoka Embakasi North anataka kiti ya governor jijini Nairobi. Mheshimiwa James Munyoro kutoka Kigumo. Mheshimiwa Gitonga Mukunji ambaye anasimama kiti ya governor katika Embu. Mheshimiwa Waiyala Kanini Kega. Mheshimiwa Wanjiku Muhia wa Kipipiri. Haya, Speaker wa Nyeri County Assembly James Gichuhi. Mheshimiwa Justus Mwanzia kutoka pale kwa Wiper. Senator Kamau Murango wa Kirinyaga ambaye anasimama kiti cha gavana katika Kirinyaga. Mheshimiwa wa pale Kirinyaga, kale kasichana ketu, my daughter, Gacheri Gaito. Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo. Mheshimiwa Millicent Omanga. Mheshimiwa Nzambia kutoka Kilome. Mheshimiwa Amos Mwago kutoka Starehe. Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka Makueni. Mheshimiwa Robert Boy kutoka Kathiani. Nipatie wachache waongee one word. Mheshimiwa Geoffrey Wandeto kutoka Tetu aseme jambo.
Kabazie, Kabazia, leo tumekuja kuwaletea ile serikali itatengeneza hii nchi 2027. Mko tayari? Rais wa sita ako hapa, ako hapa. Sasa huko kwetu Nyeri ni one term. Hapa Kabazi mnasema aje? Nyinyi ni watu ya one term, nyinyi ni watu wa one term.
Sasa wacha niwaambie, huyu Kasongo amepanga kuiba kura. Hata amejaribu kutengeneza ile Supreme Court aweke mtu yake. Mtakubali? Mtakubali? Mtachunga kura zetu, mtachunga kura za upinzani. Asanteni Kabazi, na mtuchagulie viongozi wote na chama cha DCP. Asanteni.
Thank you. Mheshimiwa Kamande Mwafrika.
Kabazi hoi! Kabazi hoi! Waswahili walisema asanti ya punda ni mateke, si ndio? Andũ aitũ twaringirie mũndũ rũĩ akinya mũrĩmo ũrĩa akiuga nĩwe weringia, akĩambĩrĩria na kũingata mũnene witũ, na ithuĩ tũramwĩra ũũ, mũndũ ũtoĩ ũngĩ amwĩtaga kamũndũ. Mwaka ũyũ tũrathiĩ nĩ hĩndĩ ekũmenya nĩ tũĩ hakiri. Araugire tũtirĩ hakiri, ithuĩ tũĩ gwaka na gwakũra. Nĩ tũkũmwakũra, nĩ tũkũmwakũra. Aende asiende, aende asiende.
Asante. Mjumbe wa Mukurweini, the Honorable John Kaguchia.
Harambee! Harambee! Sasa huyu Kasongo anafikiria ni mjanja sana. Kibaki akatupatia masomo ya bure, yeye ameharibu. Uhuru aroka aratuhe kindu gitagwo Edu Afya, Kasongo arathukia. Uhuru aratuhe Linda Mama, Kasongo arathukia. Mabarabara maria Uhuru arambĩrĩirie, Kasongo ararega kũrĩkia. Na rĩu areciria atĩ ithuĩ tũrĩ andũ akĩgu mũno. Arathiĩ aragũra kĩganda kĩrĩa gĩthondekaga tairo Kenya, arongerera tairo na ciringi 300 o kabagiti. Aracoka aragũra kĩwanja kĩganda kĩrĩa gĩthondekaga cuma, arongerera cuma. Nĩkĩo araka nyũmba icio nginya gũkũ gĩcagi, na nĩkĩo athiĩ kũrĩa Mandera araugire egwaka kĩganda, egwaka stadium ya milioni 900 na andũ acio makahũra rũhĩ handũ ha kũmakĩra irrigation scheme, tondũ arenda kũhũthĩra indo cia kambuni iria agũrĩte. Na rĩu arenda gũka gũkũ gũtũthekia, na ithuĩ nĩ tũramenya wega igego rĩthekagia kĩ? Igego rĩthekagia kĩ? Na gũthekio ti gwĩka atĩa? Na gũthekio ti gwĩka atĩa? Ruto must, Ruto must. Asante sana kiongozi wetu Riggy G, chama chetu DCP. Harambee!
Asante. Tuko na Mheshimiwa Victor Dr. Munyaka.
Harambee! Kwa nini tunasema one term? Huyu Ruto ameharibu elimu, ameharibu afya, ameharibu uchumi, wizi kila siku. Ukiangalia gazeti ya leo, wizi; ya jana, wizi; headline, wizi. Huyu mtu akikubaliwa arudi second term, Kenya itaisha kama sabuni. Harambee!
Asante. Haya, Mheshimiwa Gakuya, inua mkono. Mase Gakuya alikuwa mjumbe wa Kasarani, anataka kurudi. Mpigieni makofi. Tuko na Pemwa, ako hapo anataka kusimama Kasarani, inua mkono. Yeah? Haya, tuko na Mheshimiwa Nyamu anataka kiti hapo, inua mkono. Nani? Tuko na Mora anataka kiti hapo Nairobi. Sasa tuko na Speaker wa Assembly, County Assembly ya Makueni, Speaker Douglas Mbilu, wacha aseme jambo.
Harambee! Mimi naitwa Douglas Mbilu, spika wa mbunge ya Makueni mpaka wa kwenda kule Mombasa. Na tumekuja kuona huku Subukia na Nakuru kama nyinyi mko one term. Ati kuna watu walituambia huku kuna UDA. Chama huku ni gani? Chama huku ni gani? Nataka leo tufanye Subukia declaration. And as a speaker, I want to put question nijue kama nyinyi mko DCP, si ndio? Will as many as the opinion that DCP under the leadership of Rigathi Gachagua will remain the choice of party for Mount Kenya, say aye. Will as many as of the opinion that UDA will not even get a seat In Mount Kenya and Kenya, say hi. The ayes have it.
Asante. Haya, tuko pia na Mheshimiwa Kimilu, inua mkono kutoka Kaiti. Sasa unajua Kasongo anataka enda gatumugoce na tumuinagire. Ngoja kidogo. Ndĩrenda tuine Ndegwa Njiru, nĩ mũĩ wakiri Ndegwa Njiru? Oke atũinithie tũtikũgoca Kasongo. Haya, tũinithie hau.
Haya, watu wa Subukia hamjambo. Mbele ya twinite tunataka tuulize hivi. Wewe Kasongo, umeamua kupatia mamuluki passport za Kenya. Wewe unatupangia nini? Kwa nini unapatia watu ambao ni mamuluki militia passport zetu? Kwani unataka kurudia ile maneno ya 207? Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, twĩinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Harambee!
Asante. Inyuĩ nĩ mũkũinĩra Kasongo? Nĩ mũkũgoca Kasongo? Nĩ mũkũmũinamĩrĩra? Nĩ mũkũmũgoca? Nĩ mũkũmũinamĩrĩra? Na nĩkĩo ndĩrauga Susan Kĩhĩka maingatwo na Ari Kinyanjui magocaga na makainamĩrĩra Kasongo agĩtũhatĩrĩria. Nĩguo kijana yangu Gĩtungati, Senator wa Nyandarua John Methu.
Kabazi oye! Eh, eh, Kabazi oye! Kabazi harambee! Eh, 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 eh. Kamũraigua ũguo? Kamũraigua ũguo? Ah, niĩ rĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ rĩ, twarĩganĩire atĩrĩrĩ, ndikenje njuĩrĩ. Nĩ ndĩranogire ndĩrenja nĩkĩo ndĩrekĩra ngũbia. Ĩ nĩ ndĩrenjire. Nĩ ndĩrenjire. Nĩ ndĩrenjire. Kabazi oye! Kabazi oye! Nataka weka kidole moja juu. Nikisema harambee, sema uwanja mkubwa. Kabazi harambee! Kabazi harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, aende, aende. Unajua siku ile nilikuwa hapa Kabazi, mnakumbuka, iko askari mingi sana walinifuata hapa. Walikuwa wanakuja kunipiga tear gas. Sasa nimejua. Unajua siku ile nilikuja peke yangu. Sasa nimekuja na mzee. Sasa nimekuja na mzee yangu. Sasa nimekuja na baba yangu. Kama Kasongo ni mwanaume, rusha tear gas leo. Unajua wewe Kasongo, wewe uliniona mimi ni mtu mdogo. Sasa mimi nimekuja na mtu ya rika yako, mtu ya saizi yako. Kama wewe ni mwanaume, rusha tear gas leo. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Unajua hiyo mtu muthuri ucio andoraga ũguo akauga atĩrĩrĩ, karĩa kamundu, karĩa kamundu, mundu ũtoĩ ũrĩa ũngĩ, ta kũina nyinaga, nyihanyihia kanua, nĩũkamenya niĩ. Subukia oye! Subukia oye! Mimi nataka niwaulize swali mbili peke yake na mimi nimalize. Jana tulikuwa huko Mai Mahiu, tukakuja Naivasha, tukafanya mkutano kubwa pale Nakuru Town. Sisi watu wa sehemu hii Walikubaliana, na sasa nataka nisikie hapa Kabazi kama mtakubaliana, kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua mwaka wa 2027 sasa aombe kiti kubwa, kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Niguo kana tiguo? Wacha nione watu wanakubaliana, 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 wanakubaliana. Swali ya pili, mimi nataka niwaulize. Niulize ama niwache? Niulize ama niwache? Niulize ama niwache? Hapa Subukia chama ni gani? Chama ni gani? Governor mtachagua chama gani? Senator mtachagua chama gani? Mbunge wa chama gani? Woman rep wa chama gani? MCA wa chama gani? Ile kitu moja tunaweza sikizana ni hiyo ya urais, kwa sababu sisi tumetuma Rigathi Gachagua aende aongee na wengine. Wakikubaliana Rigathi Gachagua washindane na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana Kalonzo ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Wamalwa ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Muturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana na Tembea ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Linturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Kwa hivyo wasikizane, watupatie mtu mmoja, si namna hiyo? Swali ya mwisho na msikize sawa sawa. Swali ya mwisho na msikize sawa sawa. Hata nimeona iko medhu mwingine pale, hakuna shida. Ningesema ni mtoto yangu lakini ni mzee kuniliko. Ile mtu ako pale. Swali ya mwisho na msikize sawa sawa. Na mutikagwe, muthikiririe wega, na muthikiririe wega. Swali ya mwisho, na kwa bahati mbaya ikisemekana Kasongo ashindane na kuku, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kule ya kuku, ya kuku, ya kuku.
Asante. Si tumesema tunataka gavana mpya. Haya, wacha tuone wale wanataka gavana, useme jina na kiti unataka.
Harambee! Susan tumesema aende nyumbani. CPA Mwangi ako tayari kupeleka Susan nyumbani. Mtanisaidia? Harambee! Asante.
Haya, mwingine? Senator wakuwe tayari na women rep.
Harambee! Harambee! Gavana wa kwanza tukachagua mzee, gavana wa pili tukachagua mzee, gavana wa tatu tukachagua mama, na wote wamekuwa bure. Safari hii watu wa Kabazi, gavana ni Ibrahim Karanja, gavana Gen Z. Harambee!
Asante. Haya, Senator Dr. Mbai.
Haya, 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 asanti, asanti, asanti. Haya, haya, haya. Harambee! Harambee! Asanteni sana, asanteni sana. Asanti, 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 asanti. Sasa niwaulize swali moja. Mkienda kwa uchaguzi next year kwa kiti ya Senate kama watu ya Subukia na Nakuru County, mkute ni Mbae na Gikaria, mtachagua nani? Mtachagua nani?
Asante. Thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, next.
Harambee! Harambee! Mimi ni Karanja wa Mboi wa Mariamu na ninasema Ruto aende, aliondoa Linda Mama akaweka Linda Ng'ombe na ng'ombe wote wamekufa Northeastern.
Asante, next. Karanja.
Harambee! Subukia eh! Subukia! Kabazi eh! Kabazi ya! Wakili Lawrence ndio dawa ya Nakuru Senator 2027. Mungu awabariki.
Thank you. Haya, next. Muraya.
Harambee! Harambee! DCP. Andũ a Subukia, niĩ nĩ niĩ Sami Mũraya karĩa kanini, na kwa gĩtĩo nĩ ndĩramũhoya mĩtĩ ya gĩtĩ gĩa seneta mwaka wa 2027 na kĩama kĩa DCP, seneta wa Gen Z, seneta wa wote.
Thank you.
Harambee!
Thank you.
Ni Thomas Mwangi, naomba kiti ya Senate. Mkiona hasa mnafanya nini? Tick!
Thank you. Women rep, haraka haraka wapangane hapo. Jina na kiti, jina na kiti tafadhali.
Harambee! Harambee! Jina ni Assumpta Wangui wa Muiruri, aka Kufa Makanga, Kufa Dereva, Mama Jenzi, Mama Jenzi.
Asante. Thank you. Haya, next. Women rep mpangane hapo haraka haraka, jina kiti, jina kiti. Ndio tuelekee Subukia.
Andũ a Kabathi mũrĩega? Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Macharia, na tondũ Mũmbi arĩ nyina wa rũrĩrĩ, ndamũhoya andũ aitũ a Kabathi mũgetĩkĩra gũgacagũra Mũmbi ũyũ atuĩke nyina wanyu wa kaunti. Tweherie Liz ta ũrĩa maingatire Rigiji.
Thank you.
Harambee!
Asante. Haya, tuendelee.
Jeshi oye! Jeshi nĩ mũranyona? Nĩ mũranjigua? Njĩtagwo Rehema Njeri, naomba kura ya Woman Rep hapa Nakuru County. Na yangu ni rahisi sana, ukisahau Rehema Njeri, mimi sipendi nywele. Angalia kipara, weka tick na mambo itakuwa sawa sawa.
Haya, haya.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, kipara hui. Haya, sawa kipara. Haya, ndio huyo mama soko.
Watu wetu hoye! DCP hoye! Muthamaki Rigiji hoye! Mimi naitwa Eunice Mama Soko Mureithi. Mimi ndiyo kiongozi ambaye anatetea wazee, wamama, vijana, watoto na ambao wanaishi katika ulemavu. Mimi nakuja kumuondoa yule mmoja Chelule. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante.
Watu wa Kabazi, harambee! DCP! Philomena Njeri Mwaneki, Woman Rep 2027, tunatoa Chelule, tunasema mambo ni DCP.
Thank you. Next, haraka haraka, kina mama.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiru na mimi nawaomba kwa unyenyekevu munipatie kiti ya Mama County. Asante sana.
Thank you mama. Haya, next. Huyu mama Harmony Kabogo.
Oya, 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 oya! Vijana power! Kuna mama ambaye anaitwa Liz Chelule alimpeach kiongozi wetu. Tunakuja na this time round tunakuja na hasira. Mimi ndio dawa yake. Aende asiende? Aende asiende? 2027 mujitayarishe mapema, twende tumpatie farewell mzuri ya kwenda kwao kule kwenye anasaidianga watu wao. Aende asiende? Ninaweza siwezi? Jina ni Harmony Wairimu Kabogo, nawapenda.
Thank you. Haya, Gen Z.
Harambee! Harambee! Nikisema Wiper mnasema komboa Kenya. Harambee! Asanteni sana watu wa Subukia, Kabazi. Asante Getungati kwa sababu ya kushikilia vijana wa United Opposition. Asante, si mnaona mimi ni Wiper na Getungati yako na mimi. Vijana si mnaona tuko safe. Chelule aende asiende? Mkipewa Chelule na mimi, nani anaweza? Chelule na Kasongo wameza Brufen.
Haya, sasa tunataka tuingie ubunge, si ndio? Mimi najua iko joto kidogo, tukubaliane. Kiongozi akija, kama unamtaka umshangilie, kama humtaki ukimie. Neguo ndikwenda kuganĩrĩria mũcemanio wakwa. Ũyũ nĩ mũcemaki, nĩ mũcemanio wa mũthamaki wa kĩrĩma, nĩ mũcemanio wa gĩtĩ na ti wa andũ aya nĩ marĩka mĩcemanio yao, nĩ kũmahe ndĩramahe magaitha, koguo mũtikarehe inegene mũcemanio wakwa. Nĩ twaiguithania?
Haya, tuko na SN Muigai anataka kiti ya mbunge.
Harambee! Harambee! Mũrĩ o wega? Nĩ muoka gũkaribisha gĩtungati? Gakerere gĩtungati, habari yenu, inua mkono. Bas, tafadhali. Mimi naitwa Simon Ngugi Muigai, mheshimiwa, nawania kiti ya bunge ya hapa. Nimekuwa hapa kitambo kidogo, nihũrĩte ime, kwa hivyo mwe hamwe kũnyitĩrĩra. Tuigate gĩtunga, tuigate Ruto. Asante sana.
Thank you. Tuko na Mwalimu Paul Ngigi.
Kabasi muko? Kabasi muko? Harambee! Naitwa Mwalimu Ngige na nataka kiti cha ubunge Subukia. Iwe kama Kiharu. Mungu awabariki sana. Mkisema Kabagige, Kabagige.
Asante. Haya, tuko na kijana anaitwa Hussein Dinda.
Kabazi hoye! Kabazi hoye! Harambee! Harambee! Nani anajali vijana? Nani anajali wamama? Nani anajali vijana? Nani anajali masomo? No muda wa maendeleo. Nani Mr. Projects? Nani kijana wa Subukia? No mwendete. No murathura 2027. No murathura 2027. Semeni Hussein hoye! Hussein hoye! Maendeleo ya Subukia. Mungu awabariki. Tuko na Gitungati wetu na watu wa Kabazi tumeamua, na watu wa Subukia tumeamua, tunakufa na DCP ndio chama yetu, si ndio?
Asante.
Mungu awabariki na watenda wema.
Thank you. Tuko na CPA Kanyoro. Endelea mheshimiwa.
Asanteni sana, asanteni sana. Kabazi hoye! Kabazi hoye! Harambee! Asanteni sana kwa makaribisho mema. Huyu ndio CPA Kanyoro. Tunasema ni kunyorosha Subukia na Kanyoro wa Munyoro. Mure aumao. Omothe nĩ bathi ya gĩtungati. Atumia nĩ mokia na irigũ. Akarugĩrwo athiĩ na mbere na thabarĩ. Nĩ nyina Gachagua. Rĩkũ. Mũmonangeraria na tũrauga kĩama nĩ DCP Subukia. Wĩra ũrĩa gĩtungati kĩandũmire Subukia ngarute. Wakwendia kĩama kĩa DCP nĩ njĩkĩte atĩa? DCP! DCP! Asanteni sana.
Thank you. Tuko na MCA hapa Kabazi, Emilio Gathua. Gathura.
Tulizeni, tulizeni. DCP! DCP! Naitwa Emilio Gathura Gitau, aliyekuwa namba 2 wakati wa uchaguzi uliopita, na wania kiti cha MCA hapa Kabazi na chama cha DCP. Muthure Gathura na Gachagua.
Haya, tuko na Nelson Gitonga.
DCP! DCP! Mimi nawania kiti cha MCA na tikiti ya DCP. Andũ marathirwo mokorino. Ngai amũrathime, nawapenda sana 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 sana. Asante.
Atiriri andũ aitũ. Harĩ no atiriri andũ aitũ. Andũ a nyũmba itũ. Gĩtĩ kĩu rĩ, itakwaria mũno rĩ, gĩcoke. Nĩ mwanyita kĩa MCA. Nĩ mũgũkĩonga. Ndigĩrie njaũ. Twĩ hamwe. Nĩ mwanyita. Andũ nyũmba itũ. Nĩ mwanyita ũrĩa mũthamaki wanyu arauga. Gĩtĩ kĩu gĩke atĩa? Twĩ hamwe. Twĩ hamwe. Hau nĩ ndaria. Ndigatinda ngĩtenderia. Icio nĩ mũkwaria hwaĩ-inĩ. Nĩ ndakena mũno andũ a nyũmba itũ. Nĩ wendo ũrĩa mwatuonia. Nĩ ndakena mũno. Ngai witũ amũrathime na.